Kifoni.
Hello? Hello Mason.
Hello.
Hello, nakusikia. Akina nani? Mambo vipi?
Kifoni. Ukizungumzia Bongo Flava kiukweli inalipa, na wasanii tofauti wamekuwa wakidhihirisha ila hapa kwa kuweza kuonyesha mafanikio walioweza kuyapata hasa katika mwaka 2018, na wamezungumzia pia plani zao ambazo wanazo kwa mwaka 2019. Hivyo basi Kifoni cha Dbash kimeamua kumvutia waya Bright ili aweze kufunguka pia na yeye kuhusiana na mwaka 2018, kitu gani anachoweza kukifanya kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia na plani zake za 2019 zikoje.
Kikubwa ni kushukuru kwa sababu malengo yanatimia hata kama hayatimii kwa moja kwa moja, lakini unashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi watu wanamjua Bright kupitia muziki na bezi inakuwa na natamani kufika kimataifa zaidi. Kwa hiyo kwa mwaka 2019 wa mashabiki zangu na wapenzi wa muziki wa Bright wategemee collab international kama mbili ambazo zitakuja kwa mwaka huu.
Unaweza kudokeza ni wasanii gani ambao tayari umeshafanya nao collab ama ambao una mpango wa kufanya nao collab?
Na mpango wa kufanya na CC, pia na mpango wa kufanya na Akole Debelo.
Okay. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Lakini Bright, wewe sasa hivi una harakati nyingi unazifanya. Kwanza tumeona unatambulisha record label yako ya StarKid.
Yeah.
StarKid itakuwa inalenga kuwachukua wasanii wa aina gani? Ni R&B, hip hop ama ni wasanii wa aina gani hasa?
Bado sijakuwa kwenye kusema niko nataka kuwachukua wasanii ili niwaone, lakini nitakuwa na ofisi yangu ambayo itajua, yani kwa sababu mimi naishi kwenye muziki. Kwa hiyo kuwa na studio yangu ni kuongeza package ya kupata ngoma kali zaidi, kwa sababu sometimes mimi nakuwa na mizuka, lakini sina producer wa kusema kwa muda huo huo azingatie kitu changu mimi ambacho anahitaji kufanya. Maybe anakuwa na kazi nyingine. Kwa hiyo ile mood ya kufanya kazi nzuri inakuwa inapotea. Kwa hiyo kwanza nitaanza na studio, pia tukiendelea vizuri nitahitaji kuwa na wasanii ambao wako watakuwa chini yangu, lakini haitakuwa tu studio ambayo atarekodi Bright. Iko wazi kurekodi au kufanya kazi na mtu yoyote ambaye atakubali na atahitaji kufanya kazi kwenye StarKid Music.
Kwa mantiki hiyo inaonekana umewahi sana kuitambulisha record label yako kwa sababu hujaifanyia maandalizi.
Yeah.
Huoni kama litaleta tatizo hili?
Hapana, kwa sababu ofisi karibuni ndio inaanza, kama wiki 3 hivi ofisi itakuwa tayari official kabisa.
Kwa hiyo wasanii tayari umeshawapata ambao utaanza nao.
Hapana, yani kwamba mimi sihitaji kuwa na wasanii kwa sasa hivi, ila nafungua StarKid Music ambayo itadeal na wasanii na mimi mwenyewe kufanya kazi zangu kwa kuwa na uhuru zaidi, yani hivyo. Lakini baadaye kadri nitakavyozidi kuendelea ndo nitahitaji wasanii wawe chini yangu mimi.
Na ili wazo la kufungua record label yani umelipata kutokana na wasanii wengi kuwa na mlolongo mkubwa wa kufungua record label, kwa sababu kipindi cha nyuma hapa wasanii wamekuwa kama record label wanafungua kwa wingi alafu zinakwama baadaye.
Yeah.
Wewe wazo hili umelitoa wapi kwanza?
Ukitoa wa kuimba, mimi pia ni beat maker. Kwa hiyo mara nyingi huwa na produce beats zangu. Ukizingatia kwenye Umebadilika, mimi ndio nilianza verse beat ya kwanza. Kwenye Nitunzie mimi ndio nilianza beat ya kwanza. Leo nakupa exclusive kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye ashajua na nishaimwambia mitikasi kama hii. Lakini mimi ni producer na piga beats, na baadhi ya ngoma zangu nyingi unakuta naandaa mwenyewe na rekodi, napata demo. Kwa hiyo kuwa na ofisi, kuwa na studio mara nyingi ni kwangu itanisaidia kupata ngoma nyingi kali, kwa sababu nitakuwa na muda mwingi wa kutumia kufanya muziki na kuishi kwenye maisha ya muziki.
Na show zako wewe mpangilio uko vipi? Kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wana mpangilio maalum, lakini hii tumekuwa tukiliona kwa wasanii wakubwa kwamba ukihitaji kumuita kwenye show muandalie milioni 10, milioni 20. Wewe mbona haijasikika hata kwenye interview yoyote ukiwa unataja kiwango cha show zako? Yani mtu kama anataka kuchukua kwenye show ni shilingi ngapi hasa?
Maximum ni milioni 3 tu, na ukiangalia Bright ndo anazidi kukua. Kwa hiyo hata capital itakuja kukua baadaye. Yaani unajua na pesa ya show itakuja kukua kwa sababu Bright anazidi kukua.
Kwa hiyo hicho watu wategemee, kwa sababu sijasema eti ndo nimeacha muziki au hapa hapa ndo nimeridhika. Kwa hiyo wategemea makubwa zaidi.
Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa ngoma gani ambazo pengine umepangilia kuweza kuzitoa, kwa sababu tumeona umeachia ngoma mpya?
Yeah.
Shotoa.
Kuna video tatu ambazo ziko ndani na tutegemee hivi karibuni tutaongea mengine zaidi.
Okay Bright, na imani mengi umeweza kuyazungumza, lakini turudi kwa upande mwingine. Kiki imeonekana ni kama watu wanazitumia kama ganda la ndizi kutelezea ili waweze kutusua kimziki. Kwa mtazamo wako wewe, unaona kiki ina nafasi gani katika tasnia ya burudani Tanzania?
Kila mmoja na future yake na anahitaji njia gani apite ili aweze kufika anapohitaji kufika. Kwa hiyo kila mmoja anaamini kwenye anachokiamini. Mimi naamini sana kwenye muziki, kwa sababu hakuna mtu ambaye amemjua Bright kupitia issue yoyote, ni zaidi ya muziki. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni hicho, lakini kila mmoja anaamini anachokifanya. Kwa hiyo sidhani kwamba ni kibaya, sidhani kwamba ni kizuri sana. Kwa hiyo hivyo.
Shukrani za kutosha ziende kwa Bright, lakini pia shukrani za kutosha ziende kwa wewe ambao unaitazama Dbash TV na unaisupport kifoni cha Dbash TV kiendelee kuhiti na kuwasaka mastaa tofauti kuweza kupiga nao exclusive interview kama hii hapa ambayo tumeweza kupiga story na Bright. Tumejua mengi kutoka kwake, lakini pia na plani zake 2019 ni zipi. Tukutane tena next time. Unaweza kunicheki Instagram, napatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUSS. Itakuwa fresh tukichekiana pale na utaweza kuona zipate exclusive interview kwa muda mfupi sana na rahisi zaidi ukisubscribe kisha ukabofya alama kengele ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wana join kambi moja na Dbash. Alright, cheki baadaye. Kifoni.